Safi, mambo ni vipi mzee?
Mzogo.
Safi, long time hatujakutana mimi na wewe wala hatujazungumza popote since umepata matatizo ya kwenda selo mzee. Pole sana kwanza.
Hamna pole pale, ile ni kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu waga hainaga pole.
Aha, kwa hiyo hilo swala unalizungumziaje?
Na mimi nafanya harakati za Mwenyezi Mungu. Unajua unavyofanya kazi ya Mwenyezi Mungu, huwezi ukawa unasikitika.
Yeah.
Hata Yesu wakati wa mateso alikuwa asikitika, sababu alikuwa anajua saa ikifika watasadiki kama walikuwa ni mwana wa Mungu.
Yeah.
Kwa mimi kukaa lock up
Yeah.
kwangu mimi sio majuto, yaani nafurahi kwa sababu nafanya kazi ya Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo unataka kuniambia haujajutia wala haujaumia kitu chochote?
Hakuna majuto wala maumivu. Nafurahi ninapofanya kazi ya Mungu na ukweli wake unashinda kila siku.
Sawa sawa. Sasa mimi nataka kufahamu kuhusiana na
Na ndio maana ushindi mkubwa ni kwamba kwa nchi ilivyotokea, ningekuwa basi napita mitaani hivi watu wananimind kwa sababu labda umemtukana malaika, lakini the thing is watu wote wananiita msema ukweli. Sasa unapoitwa na watu msema ukweli, si umeshinda vita? Watanzania wananisupport sana sababu naona love everywhere I go, I see the love.
yeah.
Kwa hiyo unapoona love ya watu, si wanakusupport. Unakuta kwenye media kuna wafanyakazi wenzao wanachukizwa na hicho kitu, wananiambia safi sana, nao wanatupenda sana. Sasa unapopata feedback kama hiyo, kazi ya Mungu inashinda.
Yeah. Sawa, Tororo Boys maana yake nini mzee baba? Maana ni neno ambalo kila mtu sasa hivi analiwaza, Dudu Baya anamaanisha nini akiandika hivyo?
Kwa hiyo hapo na rekodi wewe.
We tuzungumze mzee baba, hii ni interview, nakuuliza maswali.
Tololobo huwezi kuitamka, huwezi kuitamka wakati uko sad, yani kama una
Yeah, Tororo Boys maana yake nini? Eh.
Tololobo ni slogan ambayo nimeianzisha kwa washindi. When you win, kwa mfano wewe hapo kazini umepokea labda mshahara wa wafanyakazi wote, kwa hiyo mna hela, mnakunywa sehemu, enjoy, ndio mnagonga cheers Tololobo hiyo, yani hivyo, usimeelewa vizuri.
Eh.
Kwa hiyo hata kwenye movement zangu zilizotokea juzi kati, kila mtu, kila msanii, kila mtu alijua jamaa anaenda jela huyu, lakini nikiwa out, ndio maana tunasema Tololobo, ya kwamba tumeshinda.
Eh.
Umeelewa vizuri?
Eh. Sawa sawa. Sasa pia tuliona kuna clip yako ambayo inasambaa ugomvi wako na Juma Lokole. Ilikuwa ni kama ka interview fulani hivi, lakini ghafla tukaona kwamba imeibuka zogo ambalo la sintofahamu kuhusiana na issue hizi za mapenzi ya jinsia moja. Ile issue ilianzaje?
Unajua wewe, Maimartha ndio kanipigia simu anaomba interview, na mimi nikamkaribisha kama interview, ndio akatokea huyo Juma Lokole.
Eh.
Na mimi na wale watu waga ni chui na paka, yani waga siwapendi hata kukaa nao meza moja, you know that.
Eh.
Kwa hiyo kumuona pale nikawa naona kabisa kama nimekaa na shetani, sijui unaelewa vizuri.
Eh.
Ndio maana ikatokea hivyo ulivyoona.
Ya, lakini hatukumsikiaga Juma Lokole katika listi ambayo ilikuwa umeitaja hapo before.
No, list ilikuwa inaendelea. Nilikuwa nimefikia list ya tatu, ndio mkuu wa mkoa Paul Makonda akaniambia niache kwanza. Lakini list ya watu bado ipo ndefu, ipo ndefu. Lakini naamini ipo siku nitatunukisha. Kuna watu kama 10 hivi bado ambao wako kwenye media na ni watu wenye majina makubwa. Kwa hiyo anytime tu mimi nikinukishe,
Kwa hiyo tutegemee lolote kuanzia sasa mzee, unatutisha.
yaani lolote tu mimi nakinukisha, kwa sababu nachukia kuona kwamba watu maarufu ambao ni public figure ndio wanajihusisha na hizo vitu. Sasa wale wakiwa wanaifanya hivyo vitu, wa mtaani watafanya hizo, wataona ni kitu cha kawaida. Umeelewa point?
Eh.
Kwa hiyo watu muda wote tutapita nao kama upepo.
Lakini hivi vitu yeah.
Mmoja yuko East Africa TV, sijamtaja, na kuna wengine wako Clouds kama watatu, na bado kuna wasanii wa Bongo Flava wa watatu
Eh. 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 Eh.
ya. Kwa hiyo muda wote tu kinanuka, kinapita kama upepo.
Okay. Okay, lakini ulivyokwenda selo, labda vyombo vya sheria havikukupa labda njia sahihi za wewe kufikisha hayo malalamiko au maneno yako ambayo wewe unazungumza?
Jeshi la polisi Limeshirikiana na mimi vizuri sana, mpaka mkuu wa polisi RPC wa Kinondoni tumeshirikiana vizuri.
Yeah.
Wapelelezi wote wa wapelelezi unaowajua wewe, sio polisi, wapelelezi, nikawadisia mchongo mzima ulio kwenye Bongo Flava. Kwa hiyo baada ya hapo nikawachia wanaendelea na upelelezi. Kwa hiyo polisi walishirikiana na mimi vizuri sana.
Okay, lakini Dudubaya, hizi issue ulikuwa unazifahamu toka muda au ni baada ya wewe kupotea kwenye game na kurudi, kwa sababu wengine wanaamini ni kama kiki za kukurudisha?
Sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Yeah.
Mwaka 2006 hao Clouds walianza kubana mziki wangu baada ya kuambia hawalipi wasanii vizuri, wanamlipa msanii wa nje milioni 100.
Ndio.
50 Cent alishakuja hapa Dar es Salaam akaimba pale Leaders, alipwa milioni 500 kama unakumbuka.
Ndio. Ndio.
Lakini waulize wakina Joh Makini ambao waliimba naye jukwaa moja, unakuta msanii kalipwa 500,000.
Ndio.
Unaona hiyo ni sanaa?
Okay, Dudubaya, una mpango wote wa kuingia Wasafi au labda umeshawahi kufuatilia mishe za kuingia Wasafi au dili lako la wewe na Wasafi sasa hivi likoje?
Na WCB is a family, wale ni wadogo zangu, ni familia moja, so wananisupport na support. Lakini ukiuliza kwamba labda mikataba sijui kama labda alivyosaini wakina Harmonize, hiyo mimi sija saini mkataba, lakini sisi ni familia moja. Kwa hiyo yani si ni makonki ambao tuko kwenye movement moja, sio unaelewa point?
Ndio. Kwa hiyo sasa hivi upo chini ya lebo ya WCB au unafanya mziki kama solo artist lakini pia unashirikiana kama familia?
Yeah, mimi ni Konki Master kama kawaida, lakini WCB ni WCB na mimi ni Konki Master kama kawaida, lakini sisi ni familia, ni hudi moja. Kwa hiyo wananisapoti na mimi nawasapoti, ndio tuko kwenye movement na slogan yetu sanaa imezaliwa upya.
Sawa sawa. Sasa Dudubaya, ukipata nafasi labda ya kukaa labda kukaa na serikali wakakupa labda jukumu la kuendesha hii kampeni ya kupingana na mashoga, utakuwa upo tayari au?
Yaani mimi niko tayari kitambo, hata kabla serikali labda iseme kwamba bwana tunakupa hiyo kampeni, mimi niko tayari kitambo. Usiombe ugombane na shoga. Shoga analo mbaya sana. Kwa hiyo hii issue, hii vita hii kwanza ni kubwa sana, ni kubwa. Kwa hiyo ndio maana niko makini, hata sihitaji marafiki karibu. Alafu pili, unaweza ukashangaa sasa hivi napata show kwenda Marekani au Ulaya, alafu nikaenda ubalozi nikanyimwa visa kwa sababu nawapinga watu. Kwa hiyo hilo likitokea pia niko tayari kwamba I don't care kwamba nimekosa show ya Marekani au ya Ulaya, nikaenda kupiga show Ukerewe au Morogoro, sababu nafanya kazi ya Mungu. Sio, umeelewa point?
Ndio.
Kwa hiyo hii sio kiki. Kuna wasanii sasa hivi kia ya mambo, mtu anatoa nyimbo eti apitie upepo kama Harmorapa kipindi kile, wakati hivi vitu ni vitu hatari sana. Wale watu wanadili na watu wenye hela. Ushaelewa vizuri?
Ndio.
Mimi hapa juzi kati nimekosa dili la kutangaza kampuni moja, nilikuwa nimeshachukuliwa kama balozi.
Ndio.
Nimekosa dili kwa sababu kuna mtu katika hiyo kampuni anadili na kitu, nimekosa kama milioni 70.
Hali yako ya mziki sasa hivi kwa hiyo ikoje? Labda unaona vikwazo hasa vipo katika upande gani?
Amna vikwazo. BASATA walifuta leseni yangu. Jana nimeenda BASATA, kwa tumezungumza, kwa sababu ile ni serikali, lazima sisi wao kama walezi wanielekeze namna ya kufanya, si umeelewa vizuri?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo natumai mtu wanarudishia leseni yangu.
Sawa sawa. Neno moja la kumwambia
Kwa hiyo jana nilikuwa BASATA.
sawa sawa. Neno moja kwa Juma Lokole la kumwambia.
Achana na ushenzi wa shetani, unajua.
Yeah.